Sasa tunasherehekea maulidi kwa kigezo cha aya gani? Au tunaadhimisha mazazi ya Mtume kwa kufuata mwendo upi? Kwa sababu wanaopinga maulidi husema kwamba halikuwepo jambo hili wakati wa Mtume, halikufanywa wakati wa karne tatu bora ambazo Mtume anasema khairul quruni qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna. Halikufanyika tena jambo hilo la maulidi. As-salafu salih wengineo lilikuja kuibuka baadaye kwa mujibu wanapozungumza. Sasa ikiwa ni jambo zuri, kwa nini wasilifanye wale wakati wa Mtume? Mnakuja kulifanya nyinyi hapa. Uhalali huo mmetoa wapi? Na kwa kigezo gani? Sisi tunasema sahihi. Kwa hakika Muislamu anavyotakiwa, la yanbaghi lahu an yadkhula fi mas'alatin illa bidalil, wala yanbaghi lahu an yakhruja an mas'alatin au min mas'alatin illa bidalilin kadhalik. Muislamu hatakiwi kuingia katika masala yoyote kuyafanya ila kwa dalili. Muislamu hatakikani pia kuondoka katika mambo, pia anatakiwa awe na dalili zenye kumuondoa pale. Lazima dalili ndizo zinakupeleka na kukurudisha. Ndio maana Imam Shafi akasema, mathalu alladhi yatlubu alilma biduni dalil kahatibi laylin alladhi yahmilu hizmatan min alhatab wa fiha af'a fadaldagha. Anasema mtu mwenye kutafuta elimu bila ya dalili ni sawa sawa na mtafuta kuni usiku anayechukua mzigo la kuni, kisha baadaye akakuta ukuni mmoja umelala umenyoka, akauchukua akauingiza katika kuni zake, kumbe si kuni, ni nyoka yule. Maana unatafuta kuni usiku wala tochi huna. Ndo mtu mwenye kutafuta elimu bila ya dalili. Sasa watu wa maulidi au wanao aid maulidi hawaja kurupuka wakakifanya kitendo hiki, na ndio maana kimechukua wimbi au sawadul a'dham ya watu wengi sana katika ulimwengu. Ikifika katika mwezi wa mfungo sita, zaidi ya 80% ya Waislamu wanaadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza wingi huu, haiwezekani watu wakawa wanafanya kitu kibaya kiovu cha haramu. Bwana Mtume anasema la tajtamiu ummati ala dalala, umma wangu hauwezi kukusanyika wanachuoni kwa wanachuoni wanalifanya jambo, kumbe lile jambo ni upotevu. Mtume anasema umma wangu hauwezi kuwa hivyo. Na wewe unafikiri hafalati almaulid au ta'dhim almaulid inafanywa na watu ambao hawana hadhi yoyote katika mafungu ya elimu na sheria? Ulama, kibarul ulama wamezungumza masala hayo na adilla. Sasa sawadul a'zam, yani kundi kubwa kama hilo lote lionekane kwamba linafanya upuzi, jambo ambalo halina thawabu, bali wengine uthubutu wakasema yeyote mwenye kuadhimisha maulidi anapata dhambi, ni haram, yajibu linkaru alaihi, ni lazima akatazwe kwa sababu anapata dhambi. Uthubutu wengine kusema maneno hayo.